Mimi nakupa siku moja tu, nipe kilichokuwa changu nikuache wewe na Mage, niwache na maisha yenu.
Shadia, lazima nifuate utaratibu wa kisheria kwa sababu nikikupa mali ghafla ghafla tu, kesho na kesho kutwa ukanigeuka. Sisi binadamu. Sawa, nitakupa haki zako lakini kiutaratibu wa kisheria ambao utagharimu mwezi na kidogo. Kwa hiyo kuwa mvumilivu. Na kwa nini umetoka nje tu kwenye simu umebadilika, unalazimisha? Kuna nini? Kuna siri gani?
Hiyo ni haki yangu, si ndio? Eh?
Kwa sababu ya mtoto.
Sasa unauliza vipi na kati mtoto yupo? Nipe changu niondoke.
Nitakupa, subiri tufuate utaratibu wa kisheria. So kesho na kesho kutwa hapa nikupe tu mkononi, nirudie tena useme sikukupa.
Sawa.
Lazima tufuate utaratibu wa kisheria.
Sawa.
Haya, sawa. Mashadia, kuna nini unanificha mpaka unataka hizi mali? Kuna kitu nitakijua. Sitoi mali mpaka nijue hiyo siri, au ni haki simu yake, ili nijue wanachokiongea kuna siri gani. Nitajua. Sawa sawa. Wewe acha, yani Mage ni zaidi ya wife material. Juzi kati alinifuata hapo. Kaniambia bwana Mponji, mimi naona mambo yamekuwa mengi sana kwenye mchakato wa ndoa. Mimi niko tayari tufunge hii ndoa bila hata shamla shamla. Kikubwa mimi naye tunapendana, basi tufunge tu ndoa. Hivi nikajiwazia kwa wanawake wa siku hizi wanavyopenda kuwarusha roho wenzao, hivi atakubali tu ufunge ndoa ya kawaida? Lakini Mage akasema anataka tu ndoa ya kawaida, kwa hiyo nimemwahidi nafanya tu kuna vitu naweka sawa, ndoa ipite.
Hapo mnaanza kunitingisha beseni. Hapo kwenye wife material nakubaliana naye. Yule wife material. Ila hapo kwenye sherehe ndogo ndogo hapo mnanichanganya beseni. Ina maana haitakuwa na ubwabwa.
Wewe atakuwepo kidogo.
Sasa sikiliza Mponji. Masuala mimi sitaki lawama. Mimi naomba mniweke nafasi ya nyama ili nyama zikiisha au wengine wakija kuwalaumu mimi sipo. Hey, sipo.
Hem, tuachane na hayo. Alafu Baraka, juzi nilikuwa naongea na Mama Shadia. Unaona? Ghafla simu yake ikaita. Akatoka nje akaongea na simu. Kaongea sana na simu.
Mponji wewe Mponji. Kapuzi akajamaa na kinywa. Yaani tayari ushaanza kuwa na wivu wakati ule ushampiga chini sasa hivi una Mage mtoto wife material. Sasa unaanza kuwa na wivu na wewe. Sasa hivi hata akiongea na simu yako kapanya achana nako. Wewe deal na Mage.
Sina maana hiyo.
Una maana gani sasa?
Mimi sina wivu na Mama Shadia. Kwa sababu alivyomaliza kuongea na ile simu, aliporudi ndani akaanza kudai tugawane mali. Kitu ambacho mimi nilimwambia alikikataa. Lakini baada ya kuongea tu na simu, alipokuja ndani anataka tugawane mali.
Blaza, hapa panahitaji akili. Kwanza nikianza kuangalia yale matukio yote, mara kamtoto kamekuja, wanasema kamtoto kako. Mara sijui hichi, mara sijui hichi, mara sijui hichi. Hapa panahitaji Mama Shadia achunguzwe.
Baraka, Mama Shadia inabidi achunguzwe.
Aswa inabidi achunguzwe.
Mama na simu yake kama kawaida.
Ndio, lakini na Yesu na smartphone. Unapendeza ukivaa ushungi.
Kweli? Sawa, asante mwaya.
Kwanza umenikosha.
Kwa nini?
Mimi nimefurahi sana
Umefurahi nini?
kwa kitendo cha wewe kumfukuza Vai. Natumai wewe mwenyewe umeelewa. Mwanzo nilikwambia, nikamwambia Vai huyo, utakuja kulia, utanifuata unatiririka machozi. Lakini mwisho wa siku wewe mwenyewe ukaona hafai.
Nimeamua tu kumfukuza kwa sababu kwa vitu ambavyo anavifanya kwenye nyumba yangu kiukweli sijapenda. Yaani sijapenda kabisa, yani mbele ya mpenzi wangu tena, yani kabisa naona mnyemelea. Hapana, siwezi kuelewa.
Kila mtu na chake, unalinda chako.
Kwa nalinda changu.
Uko vizuri Mage.
Sikufikiria kama Vai anaweza kunifanyia vile, anaweza kuanza kumtamani mpenzi wangu, yani sikuwaza kabisa.
Kwa kwanza ukaona sijui ni mtu na dada yake, yani mtu na mdogo wake, si ndio?
Nilijua itakuwa hivyo.
Yaani we Mage, mimi nashukuru sasa hivi umefumbua macho, yani naona unajielewa sasa hivi, naona una akili. Alafu mimi sasa hivi Mage siwezi nikakudanganya. Mimi hapana. Naanzaje tena kukudanganya?
So 100% shoga yangu. Siwezi kukuambia. Sasa Hajira, baba Shadi yuko wapi? Maana sijamuona.
Bashadi yuko huko nyuma anambembeleza mtoto.
Wacha niende huko huko niwafuate, maana nimewamisi wote.
Aya, sawa.
Haya, poa.
Yaani mtu ana akili. Eti nimefumbua macho nyo.
Usiwe hivyo basi Mage. Unajua sijakuzoea hivyo mpenzi wangu.
Sawa, ila mimi nataka tu aondoke. Mimi sitaki kuendelea kukaa naye nyumba moja hapa. Ninachotaka Hajira tu hapa aondoke. Kwani unamzuia hutaki aondoke?
Lakini Mage, kwa nini unanibarikia kiwango hichi? Kwa sababu kuhusu issue ya Hajira kukaa hapa, mimi nilikataa kabisa. Na wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Ukanishawishi wewe sijui akae tu afanye hizo kazi za ndani. Leo hii yani umenigeuka kabisa yani. Utazani sio wewe yule.
Haya. Kumbe mimi ndo nilimruhusu. Nilimruhusu na mimi ndo nataka aondoke. Sasa nashangaa unazuia kitu gani?
Mbona maelezo yangu yamenyoka Mage? Nimekwambiaje? Kwa sababu mimi mali nimechuma naye, si ndio? Nimekwambia hivi, acha nimpe mgao wake. Baada ya hapo kila mtu atajua maisha yake. Vumilia hicho tu.
Au bado unamtaka? Bado unamtaka kimapenzi?
Hapana Mage, mimi simtaki Hajira. Sawa. Ila wewe Mage unajua kuhusu mimi na Hajira na hizi mali. Mimi sioni haja ya kumdhulumu, hii dunia tunapita tu. Kwa sasa naomba nimalize huu mchakato, nimpatie haki zake, kila mtu ajue maisha yake. Kumbuka mimi naye tumezaa mtoto, siwezi kumdhulumu hizi mali.
Wangapi wamezaa na wakaachika? Wangapi wamechuma mali yote na wakaachika? Na wakiachika mali zinafuata huko huko kwa mama zao. Kwa hiyo na Hajira aondoke aende kwa mamake, mali itamfuata huko huko. Kwa nini aendelee kubaki hapo? Unamng'ang'ania nini?
Mage, mimi simng'ang'anii. Lakini kwani tumekula ng'ombe mzima tumbakisha kamkia tu aka? Na kuomba basi tumalizie, tumpe mali zake hizi siku mbili tatu, aondoke, tuishi kwa amani. Ni issue ndogo sana kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa simtaki. Kwa sababu nilikuwa ninawaza inawezekanaje mwanamke aolewe, aachike, afu aje kuwa mfanyakazi wa ndani pale pale alipoachika. Dunia hii umeona wapi? Sijui umenielewa. Ila wewe ulivyolizia ndio maana mimi nikaona haina shida. Unajua mimi furaha yangu ni wewe. Wewe ukisema mimi natia vema.
Kaondoke. Mimi hata sitaki mmalizie sijui nini, kila siku ananiletea mambo mapya. Kila siku mambo mapya. Yaani kukicha hili mimi siwezi. Naomba tu aondoke basi, sitaki kingine.
Kumbe watu wapole mkiwa na hasira mnakuwa tata mkimaindi. Sasa sikiliza. Sikiliza nikwambie.
Kwa unanicheka?
Sikucheki. Sikiliza nikwambie. Yule jamaa pale chini anatengeneza popcorn. Sasa hivi ndo muda wake. Tena za moto moto. Twende ukale popcorn kipenzi changu.
Kwa unanikatisha.
Sikukatishi mambo mengine sitazungumza tu. Kesho nayo usiku. Twende basi.
He, asipoondoka nitakuchukia miaka 100 anaenda rudi.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka ku
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana.
Baba Shadia, vipi kuhusu ule mchakato?
Mchakato gani?
Si ule wa kugawana mali?
Mashade, mimi nilijua ni mchakato mwepesi, lakini sasa hivi nina mambo mengi, kwa mchakato utakuwa mrefu kidogo.
Ni muda gani? Wiki nzima ishapita. Mimi ninachokitaka nitaka mgawanyo wako tena sasa hivi. Maana naona unachelewesha.
Wewe unapopa gani? Na kwa nini umebadilika sana na unaitaka sana hiyo mali? Kuna nini kwani?
Si haki yangu jamani.
Sawa, mimi si nimekwambia nitakupa, kwani mimi nimekwambia nitakunyima?
Basi nipe, nimechoka kusubiri.
Mimi niko lazi tugawane hizi mali kwa sababu tulichuma wote. Ila ni swala tu la muda, uvumilie, kwa sababu kule kwa sheria kidogo imesema itakula kula muda kidogo.
Mbona mwanzo ulikuwa unasema faster, nikupe mgao wako Mashadia, nikupe mali uondoke. Haya, kwa nini sasa hivi unatia ugumu?
Hata mimi nashangaa sasa hivi nimesongwa na mambo mengi sana. Lakini kwa nini umebadilika sana? Kwa nini unapushi sana upate hizi mali?
Si haki yangu.
Najua kama ni haki yako, lakini
Itachukua muda gani?
nimeona kama kuna mambo mengi, mlolongo mrefu, kwa hiyo itachukua chukua muda kidogo.
Muda gani?
Inaweza ikachukua hata miezi mitatu hapa.
Usinitanie we Bashadia. Tena usilete masiara. Ninachotaka nataka haki yangu, basi mimi nikuache na maisha yako wewe na Mage.
Kwa sababu nilikuahidi na mimi najua jasho la mtu aliliwi, mimi nitakupa tu haki yako.
Nipe tena ufanye haraka.
Sawa, siro tu. Sawa, nalifanyia kazi.
Sawa. Anachelewesha mali, si anajizungusha nini? Sasa nitawawashia moto humo mpaka wao wenyewe atanipa mali niondoke. Takoma. Yaani sasa hivi nazidisha kabisa, kama ni vimbwanga vimbwanga.
Wewe. Wewe. Anjo. Fanya haraka basi. Kaa.
Sasa siwezi kukaa hapa.
Kaa hapa. Una haraka sana. Unaenda mbinguni hapo. Sasa kile ulichoniambia kwenye simu ni kweli?
Ndiyo, ni kweli.
Mimi nitaamini vipi sasa?
Na mimi nakwambia hivyo kwa sababu yule mponji yule anaamini kwamba yule Shadia ni mtoto wake na nimemzaa ndani ya ndoa. Kwa hiyo mali lazima atanipa. Ndio maana nakwambia uvumilie, mimi nichume zangu mali pale ili twende tukaenjoy mimi na wewe maisha.
Yaani unajua Mimi nataka ni unipe kitu chochote cha yani kitu chochote cha kufanya mimi nikuamini. Kwa sababu unajua wewe mjanja mjanja ujue. Utakuwa nifanye kama mimi bwege, unidanganye danganye ili uendelee kula maisha na ule bwege mwenzio yule ambao yeye ndo ushazoea kumdanganya sasa.
Sasa huyu wewe unavyomuita bwege anahusika vipi na sisi hapa tunavyozungumza mimi na wewe? Si tuongelee mambo yetu mimi na wewe. Mimi nishakwambia au hutaki mali wewe?
Mimi nakujua vizuri bwana, usiniambie sitaki mali. Mimi nakujua vizuri wewe ni mtu wa tamaa. Si unaelewa? Tamaa zako ndo zikufanya mpaka wewe umeolewa kule jamaa sijui vipi, sijui mwenyewe ilikuwaje, ukaja na uzae na mimi. Mtoto yule pale. Leo nakwambia nipe mwanangu utake. Sasa hivi unaniletea mada kwamba nifanyaje? Nivumilie uchume mali kule tuje kuishi pamoja. Wewe umeona wapi huo ujinga? Eh?
Kwa hiyo unatakaje kwamba
Mimi nataka uniaminishe, yani niamini, yani bwana kweli alichokiongea hiki ni sahihi.
sawa, wewe unataka nikuaminishe vipi?
Mimi nachotaka tukumbushie.
Tukumbushie. Eh? Kwa kama sio hivyo huwezi ukaniamini, si ndio?
Unajua hata wasanii wanaimba ex anuniwe. Si unaelewa? Sasa kama wewe umekubali kuishi na mimi, uibe kule mali, mgawane si mali, uje tuishi wote. Kwa nini ukataka kukumbushia? Wakati mimi ulikuja na tatizo lako na tuko tushaachana, ukaja na tatizo lako nikakusaidia. Bwana, nataka nizae mtoto na wewe, sijui hivi na hivi, nakupa hela, sawa. Lakini hela zako mpaka sasa zimeisha, ila mwanangu yupo. Mimi namtaka mwanangu. Kwa kama uwezi basi mimi nifanye maamuzi yote, niende hata polisi nikashtaki au nije nimwambie ukweli jamaa.
Mimi acha kufanya hivyo. Mimi hilo swala unalosema si kukumbushia. Hapana. Wewe sema kitu kingine.
Kwa hiyo hutaki.
Sema tu hata hela.
Mimi hela sina shida nazo. Ninachokipata Mungu anijalia. Sina tamaa kama wewe. Sababu tamaa ya mali na pesa ndio ilokufanya uje kwangu uzae ukambambikia yule jamaa. Na alivyokuwa bwege na lenye eli linakubali tu.
Mimi hivyo siwezi kufanya.
Na uwezi. Na uwezi. Sawa. Nenda na safari yako.
Hey, hey.
Sijui niende nikaongea ukweli wote ili nimpate mwanangu. Lakini nawaza Nitaanzia wapi mpaka yule jamaa nielewe? Sababu hata mtoto mwenyewe anapatikana yupo ndani ya ndoa. Au nikae kimya ili nipate hizo mali alizoniahidi? Aisee, hapana. Hapa cha kufanya bora nikaongea ukweli kuhusu mwanangu, liwalo na liwe. Odi.
Karibu.
Odi.
Karibu.
Karibu.
Samahani, naomba msaidie maji ya kunywa.
Sawa. Hajra! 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 Naomba maji ya kunywa. Mpe kaka hapo maji.
Yes, dada.
Mpatie.
Kwani vipi, anaumwa?
Hapana, sijajua lakini. Kwani unaumwa Hajra? Hajra, una shida gani?
Haja, shida nini?
Au atakuwa anaumwa?
Shadi, msalimie anko, hujamsalimia.
Marahaba, jambo. Asante.
Haya. Una shida gani?
Haja, nini shida?
Samahani.
Bila samani.
Huyu ni mke wako?
Huyu alikupa maji sasa hivi ndo mke wangu.
Na huyu mtoto?
Mtoto wangu huyu.
Na huyu dada?
Sasa huyu ndo mama yake huyu mtoto.
Sasa ndugu yangu, unawezaje kuishi na wanawake wawili? Maana anasema kuishi na wanawake wawili kwenye nyumba moja ni ngumu.
Kwa sisi Waislamu tumejaliwa hiyo neema. Sio tu ya kuishi wanawake wawili, mpaka wanne tunaweza kuishi nao.
Ila hongera sana. Lakini umemwona huyu mtoto huyu? Umemwona na mama yake?